0783 520 700 au 0716 270 137, 0783 520 700 au 0716 270 137. Lakini kumbuka ibada ni kila siku za Jumapili kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka majira ya saa 8 kamili mchana. Siku za Jumanne ni saa 9 alasiri mpaka majira ya saa 12 kamili jioni. Alhamisi ni kuanzia majira ya saa 9 alasiri vile vile mpaka majira ya saa 12 kamili jioni, na siku ya Jumamosi ni kuanzia majira ya saa 9 alasiri mpaka majira ya saa 12 kamili za jioni. Kumbuka kwamba kuna huduma ya maombi, maombezi na ushuhuda na unabii, lakini kumbuka kwamba kuna huduma ya kuonana na mtu mmoja mmoja kwa ajili ya maombi, maombezi na unabii. Fika siku za Jumatatu kwa ajili ya maombi ya mtu mmoja mmoja kuanzia majira ya saa 4 asubuhi mpaka majira ya saa 10 kamili jioni. Jumatano pia na Ijumaa majira hayo hayo kwa ajili ya maombi ya mtu mmoja mmoja. Na hapa studio nipo na watumishi wa Mungu, nipo na mtumishi wa Mungu Felix Mangosongo, nipo na watumishi wengine kutoka maskani ya Waamini Ujumbe wa Saa Yao. Mimi naitwa Godson Jackson, lakini kumbuka namba hizi, endelea kuzisevu ili uweze kupiga mtumishi wa Mungu pale ambapo atapokea simu. Namba hizi ni 0783 520 700 au 0716 270 137. Piga namba hizo kwa uzuri kabisa na mtumishi wa Mungu atapokea kwa ajili ya maombezi. Na hapa studio washafika hapa watumishi wa Mungu kwa ajili ya maombezi, lakini pia na vitu vingine vingi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, ubarikiwe na Bwana.
Amina, karibu sana, na imani kwamba kuna mambo mazuri ambayo wasikilizaji kwa siku ya leo watayapata.
Bila shaka yote kama tunavyofahamika, kipindi hiki ni mashuhuri kabisa cha Yesu kuelekea siku za mwisho kabla ya kuja kwake kwa ajili ya unyakuo wa wateule. Kipindi kinajulikana kama Saa ya Ujumbe, Maombi, Maombezi, Ushuhuda na Unabii. Ni kipindi mashuhuri kwa ajili ya kuleta jumbe kuelekea siku za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Moja ya siku hizi Bwana anaachilia ujumbe wa mwisho kabisa kwa ajili ya unyakuo, bila shaka yote.
Naam, karibu sana.
Amina, amina. Kwa ili tuweze kuendelea, tumkaribishe mhubiri mashuhuri wa Yesu ndugu Jimmy Elilema Morel. Karibu.
Amina, ndugu msikilizaji wa 92.9, Bwana awabariki sana. Jina langu ninaitwa Jimmy Elirema Molel, ni mhubiri wa Injili, na leo tumekuja na wahubiri wa Injili mashuhuri sana wa Yesu Kristo. Basi tutawapa watusalimu kwa dakika chache, tukianza na mtumishi wa Bwana Amos atusalimu.
Amina, amina, ndugu wasikilizaji wa 92.9 Mega FM, Bwana na wabariki. Kwa jina naitwa Amos Machades Matata, ni mhubiri wa Injili na hudumu katika maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao. Mbarikiwe sana.
Amina, amina.
Twende Ramadhani Misanga tusalimu.
Amina, ndugu msikilizaji wa 92.9 Mega FM, Bwana na awabariki.
Amina, amina.
Yoshua Salimu atusalimu.
Amina, wasikilizaji wa Mega FM, Bwana awabariki.
Amina, amina.
Elisha Obedi atusalimu.
Amina. Kwa jina naitwa Elisha Obedi Shigenge, mhubiri wa Injili katika maskani ya Bwana. Karibuni sana.
Amina, amina.
Mtumishi mwingine tusalimu.
Amina, ndugu msikilizaji wa 92.9 Mega FM, Bwana na wabariki.
Amina, amina.
Tuna mtumishi tena mwingine mashuhuri sana wa Yesu Kristo, karibu.
Amina, wasikilizaji wa Mega FM, Bwana awabariki.
Amina, amina.
Basi maiki hii nimpelekee mtumishi wa Bwana mashuhuri kabisa ndugu Gaspar, karibu.
Amina. Mungu awabariki ndugu wasikilizaji wa Mega FM 92.9. Bwana awabariki sana. Jina langu ni Gaspar Jonathan Ndimangwa, ni mhubiri wa Injili na hudumu kwenye maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao. Basi tuko na watumishi wa Bwana wa mashuhuri kabisa, watatuletea ujumbe mfupi, tukianza na ndugu Joshua. Karibu ndugu Joshua.
Amina, wasikilizaji wa Mega FM, Bwana awabariki.
Amina, amina.
Kwa jina naitwa Joshua Salim, ni mhubiri wa Injili kutoka katika maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao.
Amina.
Amina, amina.
Ujumbe wetu wa utangulizi tunaendelea nao ni ule ule tuliona Jumamosi iliyopita unaosema Yesu Kristo ndiye yeye yule Bwana na Mungu wa Waebrania. Na Jumamosi iliyopita Tuliona huyu Mungu muumbaji ni Yesu Kristo
Amen.
Amina, amina.
ambaye alikuwepo kwenye Agano la Kale na ndiye huyo aliyekuwepo kwenye Agano Jipya.
Amina, amina.
Amen.
Na leo hii pia tutaendelea kumthibitisha huyo Mungu aliyekuwepo kwenye Agano la Kale ndiye huyu ambaye anaonekana kwenye Agano Jipya.
Amina, amina.
Amen.
Ambapo tutaanza na kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Tatusaidia kusoma mtumishi.
Amina. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Amina. Hapo kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2 unaona roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. Hapo anamzungumzia Mungu Roho, ambapo Kiebrania ukienda kuangalia maana neno Mungu ni Elohimu, na Elohimu maana yake ni Mungu Roho.
Amen. Amen.
Sasa huyu Mungu Roho alitulia juu ya maji akionyesha umati, yani akionyesha maji ni kama umati wa maji na yeye yupo juu ya huo umati, ni kama umati wa watu na yeye yupo juu ya huo umati wa watu, ambapo alikuwa anachora mchoro na Musa alipotokea alithibitisha kitu hicho kwamba Mungu alikuwa juu ya umati wa watu ambao watu walikuwa ni Waebrania.
Amen. Amen.
Ndio ukienda kwenye kusoma Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 31, hapo hatutasoma, wasikilizaji mtasoma kwa muda wenu. Utaona hapo Musa aliwapanga Waebrania kwenye safu, kila beramu akapanga makabila matatu matatu, na jumla makabila alikuwa makabila 12.
Amen. Amen.
Na jumla makabila alikuwa makabila 12. Kwa hiyo utaona hapo Waebrania walipangwa kwenye beramu kwenye pande nne, na Mungu alikuwa juu ya Waebrania akiwa yupo katika nguzo ya moto. Amina.
Amen.
Amen.
Na Mungu huyu ambaye ni Mungu Roho ambaye ameonekana kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza,
Mwanzo moja, Mwanzo moja.
Mwanzo 1 sura ya 2 mstari wa 2 na
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili na watatu.
Amen.
hapo utaona huyo Mungu alionyesha hapo ndiye huyu ambaye anaonekana kwenye Agano Jipya kwenye Yohana 1, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Utasaidia kusoma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyu anaonekana kwenye Yohana 1 ni Mungu huyu huyu Mungu Roho ambaye ameonekana kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Huyu Mungu alikuwa rohoni, kwa hiyo Mungu akiwa rohoni hauwezi kumuona, ndio maana akaonekana kwenye Agano Jipya kwenye Yohana 1 sura 10, Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Tatusaidia kusoma mtumishi.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, na sisi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amina, amina.
Huyu Mungu alifanyika mwili, huyu Mungu neno alifanyika mwili ni huyu huyu Mungu Roho. Yeye hakubadilika, ila alitoka rohoni akaja kuvaa umbile. Na ndio maana tunaona kwenye Marko sura 6 mstari wa 40 na mstari wa 45 mpaka 51 utaona huyu Mungu aliovaa umbile ni yule yule ambaye alitulia juu ya maji, kwa sababu ukisoma Marko sura 6 mstari wa 45 mpaka 51 utaona Yesu anatembea juu ya maji akiwaonyesha kuwa yeye ndio yule Mungu Roho ambaye alitulia juu ya maji kule mwanzo.
Amina, amina.
Amina.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Na pia utaona Musa alipopanga Waebrania kwenye Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 31, utaona hapo Musa alipanga Waebrania katika mraba, na pia na Waebrania walikuwa wamepangwa kwenye mraba kila upande, kila safu alikaa watatu watatu.
Amina, amina. Amina. Amina, amina.
Na Yesu alipotokea alikuwa amezungukwa na mitume 12, nao mitume naye unaweza ukawapanga kwenye mraba, kila safu ukaweka mitume watatu watatu kumzunguka Yesu kama mwanzo alipokuwa juu ya nguzo ya moto akiwa Waebrania wapo kwenye mraba. Amina.
Amen.
Amina, amina.
Na Yesu alipokuja alikuwa amezungukwa na watu wanne kama Musa alipoonyesha kule mwanzo, alionyesha kitabu cha Mwanzo kimezungukwa na vitabu vinne, akionyesha huo mwanzo ni Yesu, na Yesu alipotokea unaona vitabu vinne vinaelezea maisha yake.
Amina, amina.
Amen.
Amina. Bwana awabariki. Tutaendelea kipindi kijacho.
Amina, amina.
Amen.
Barikiwe sana. Amina.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi mashuhuri. Tumkaribishe ndugu Meshaki Ramadhani Misanga kwa ujumbe mfupi.
Amina.
Ndugu msikilizaji wa 92.9 Mega FM, Bwana na awabariki.
Amina, amina.
Kama nilivyokwisha kujitambulisha kwa jina, naitwa Meshack Ramadhani Misanga, ni mhubiri wa Injili, na leo tunaendelea na ujumbe wetu unaoitwa kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Ndicho kitabu kile kile cha vizazi vya wateule wote, yani vizazi 70. Bila shaka niliwaambia kutoka Adamu mpaka hadi Nuhu unapata vizazi 10, na pia kutoka Shem mpaka hadi Tera unapata vizazi 10, ukijumlisha unapata namba 20. Pia nikawaambia kutoka Ibrahim mpaka hadi Daudi unapata vizazi 14, na kutoka Daudi hata ule uhamisho wa Babeli unapata vizazi 14, toka ule uhamisho wa Babeli hata Kristo unapata vizazi 14. Kwa hiyo ukijumlisha 14 jumlisha na 14 jumlisha na 14 unapata namba 42, na hiyo 42 ukijumlisha na ile 20 tuliyoipata pale mwanzo unapata 62. Niliwaambia Agano la Kale lilikuwa ni agano la maumbo au agano la mbegu. Pia nikawaambia Agano Jipya ni agano la Roho au agano la uchaguzi wa Roho. Kwa hiyo Agano la Kale tumepata vizazi 62, pia Agano Jipya tunapata vizazi 8, ambapo kizazi cha 63 ni kizazi cha Paulo, kizazi cha 64 ni kizazi cha Ireneo, kizazi cha 65 ni kizazi cha Martini, kizazi cha 66 ni kizazi cha Kolumba, kizazi cha 67 ni kizazi cha Martin Luther, kizazi cha 68 ni kizazi cha John Wesley, kizazi cha 69 ni kizazi cha Elia awamu ya 4 ambaye ni William Marion Branham.
Amen.
Pia kizazi cha 70 ni Elia awamu ya 5 ambaye dunia inamsubiri kwa saa hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hivi vizazi vya Agano la Kale na Agano Jipya vilichorwa kwa njia ya mraba.
Amina, amina.
Sasa tunataka tuone Agano la Kale vizazi vilikaaje katika mraba. Unachora mraba wako ndugu msikilizaji, mkono wako wa kuume unamweka Adamu, na pale chini ya mraba wako unamweka Ibrahim, na pale kushoto kwako unamweka Shemu, na pale juu unamweka Daudi. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini kutoka Adamu kwa nini asikae Shemu anakaa Ibrahim? Kwa sababu Adamu anakaa katika eneo la imani. Kwa nini? Yeye ni mteule wa kwanza au ufunuo. Pale chini unamweka Ibrahimu anakaa katika eneo la zabihu. Isaka alisamehewa dhambi, kondoo akachukua nafasi. Haleluya.
Amina, amina.
Amen.
Pale kwenye mkono wako wa kushoto unamweka Shemu anakaa katika eneo la gharika. Shemu aliokolewa kutoka kwenye anakaa katika eneo la wokovu. Shemu aliokolewa kutoka kwenye gharika, na pale juu unamweka Daudi, pale anakaa katika eneo la mamlaka. Haleluya.
Amen.
Huu ni mraba wa vizazi vya Agano la Kale.
Amina, amina.
Pia tunataka tuone mraba wa vizazi vya Agano Jipya vilikaaje katika mujibu wa Biblia. Haleluya.
Amina, amina.
Amen.
Unachora mraba wako ndugu msikilizaji, hapo kwenye mkono wako wa kuume unaweka mwenye uhai wa simba, pale chini unaweka mwenye uhai wa ndama, na pale kushoto kwako unaweka mwenye uhai wa mwanadamu, na pale juu unaweka mwenye uhai wa tai. Haleluya. Pale kwenye mwenye uhai wa simba anakaa Paulo na Ireneo, na pale chini kwenye mwenye uhai wa ndama anakaa Martin na Kolumba.
Amen.
Haleluya. Na pale kwenye mwenye uhai wa mwanadamu anakaa Martin Luther na John Wesley, na pale juu mwenye uhai wa tai anakaa Elia awamu ya 4 ambaye ni William Marion Branham, na pia anakaa Elia awamu ya 5.
Amen.
Haleluya. Bila shaka tumeona ni kwa namna gani vizazi 70 vilivyopangwa katika mujibu wa Biblia, kutoka Agano Jipya kwenda kwenye agano, kutoka kwenye Agano la Kale kwenda kwenye Agano Jipya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu na awabariki. Tutakuja kuendelea Jumamosi inayokuja.
Amina, amina.
Amen.
Barikiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi mashuhuri kabisa wa Bwana. Tumkaribishe ndugu John.
Amina. Bwana wabariki.
Amina, amina.
Kwa jina naitwa John Daniel Lema, ni mhubiri katika maskani ya Aminio, ujumbe wa saa.
Amina, amina.
Ujumbe tunaendelea nao ni ule unahusu mteule atakaye katika umbo la mraba na ujumbe wakati wake, ambapo kipindi kilichopita tuliweza kuchora mraba na tukaona wenye uhai wanne, na nikawaambia ya kwamba wale wenye uhai wanne walisimama badala ya safu au makazi ya wateule, ambapo leo tunaenda kuendelea na kuenda kuona Waebrania walikaaje katika mraba, ambapo ukichora mraba wako kwenye Agano la Kale kuna vizazi vinne, ambapo kulikuwa na kizazi cha Adam, kizazi cha Ibrahim, kizazi cha Shem, na kizazi cha Daudi.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Amen.
Ambapo ukichora mrabako unaweka kizazi cha Adamu upande wa kuume wa mrabako, kizazi cha Ibrahim unaweka chini ya mrabako, kizazi cha Shemu unaweka upande wa kushoto wa mrabako, na kizazi cha Daudi unaweka juu ya mrabako.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Ambapo unapata vizazi ambavyo vilikuwa kabisa kwa upande wa Agano la Kale.
Amina, amina.
Amen.
Na kwa upande wa Agano Jipya unachora mrabako ambapo unapanga safu, ambapo hizi safu ni sawa sana wenye uhai wanne ambao tunapata kwenye kitabu cha Ufunuo 4:1 mpaka 8, ambapo kuna safu ya simba, safu ya ndama, safu ya mwanadamu na safu ya tai.
Amina, amina. Amina, amina.
Amen.
Ambapo safu ya simba naweka upande wa kuume mrabako, safu ya ndama naweka chini ya mrabako, safu ya mwanadamu naweka upande wa kushoto mrabako, na safu ya tai naweka juu ya mrabako.
Amen.
Amina, amina.
Ambapo katika safu ya simba kulikuwa kuna wajumbe wawili ambao ni Paulo na Ireneo,
Amina.
Amen.
ambapo katika vipindi vyao, kipindi cha Paulo na kipindi cha Paulo na kipindi cha Ireneo, wateule wa vipindi vyao walikaa kwenye safu yao katika zama za Roho.
Amina.
Na pia kwenye safu ya ndama kuna Martin na Columba, ambapo wateule wa zama zao walikaa kwenye safu yao kwenye zama za Roho.
Amina, amina.
Amen.
Na pia kwenye safu ya mwanadamu kuna Martin Luther na John Wesley, wateule wa kipindi chao walikaa kwenye safu yao katika zama za Roho.
Amina.
Na pia kwenye safu ya tai kuna vipindi vidogo viwili, ambapo kipindi cha kwanza ni William Marion Branham, ambapo wateule wa kipindi chake wamekaa kwenye safu yao katika
Amen.
Amina.
zama za Roho. Na wateule wa kipindi hicho wataokolewa na ujumbe wa Elia awamu wa tano, ambaye ndio dunia inamsubiria saa hii, ambapo baada ya yeye hakutakuwa na ujumbe mwingine tena, itakuwa ni dhiki kuu.
Amina, amina.
Bwana awabariki, taendelea kipindi kijacho.
Amina.
Amen.
Amen. Amina.
Amina. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi mashuhuri wa Bwana. Tumkaribishe ndugu Elisha Obedi Shigenge.
Amina. Ndugu wasikilizaji, kama jinsi nilivyoweza kujitambulisha, jina langu naitwa Elisha Obedi Shigenge, ni mhubiri wa Injili katika maskani ya Bwana. Ujumbe wetu ambao tunaoendelea nao ni Elia na Elisha. Ulikuwa ni unabii wa Elia wa 400 na Elia wa 500. Ndio ujumbe wetu ambao tunaoendelea nao.
Amina.
Na juma lililoweza kupita tuliona Efraimu alizaliwa na mwanamke mataifa ambaye jina lake aliitwa Asenati, ambaye alikuwa ni mke wa Yusufu, ambaye alikuwa ni Misri. Kwa hiyo Efraimu akaenda akawa msimamizi wa ule ufalme. Kibiblia wao ndo walikuwa wasimamizi. Ndio maana unaona Mungu anazungumza juu ya Efraimu. Efraimu alikuwa anazungumza juu ya ufalme ule wa Israeli, na ufalme ule ulikuwa ni mchoro wa mataifa yote ya ulimwengu. Amen.
Amen.
Alafu Yuda ikasimama kama Israeli ya sasa au ile iliyokuwepo kabla, kukawa na mataifa na Israeli, akichora mchoro wa ukombozi na nini kitatokea. Ndiko sasa enzi zile za wafalme baada ya Israeli kupasuka mara mbili, anatokea Elia katikati ya makabila 10, na ndio maana unaona roho ya Elia, yani yule Elia Mtishbi anatokea kwenye wafalme wa kwanza.
Amina.
Elisha anatokea kwenye wafalme wa pili. Kwa nini?
Amen.
Biblia ni mchoro wa maumbile. Mungu alikuwa anatabiri kuelekea siku za mwisho. Ndio maana unaona hawa wakutokea Yuda wanatokea Israeli.
Amina, amina.
Mungu alikuwa anatabiri katika siku za mwisho, Mungu atatuma maelia wawili, na hizi roho za Elia mbili zitatokea upande wa mataifa. Na ndio maana unaona kabisa Elia Mtishbi anatokea kwenye wafalme wa kwanza, Elisha anatokea kwenye wafalme wa pili.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen. Kwa nini? Kwa nini anatokea kwenye wafalme wa pili? Yalikuwa ni maandiko. Mungu alikuwa anatabiri katika siku za mwisho kutatokea na falme mbili duniani zitakazohamishana madaraka kutoka kwenye ufalme A kwenda ufalme B.
Amina.
Katika zile falme mbili kabla ya kuja kwa Yesu, zile falme mbili za mwisho kabla kwa kuja kwa Yesu, ndiko sasa huko mfalme ndiko sasa wakati huo falme mbili zikiwepo, Mungu ni lazima atume roho ya Elia, yaani yule Elia Mtishbi atatokea kwenye wafalme wa kwanza. Ndugu msikilizaji, hizi falme tutaenda kuziona juma linalokuja ni falme zipi, na tutaweza kuzielezea kuwa ni falme zipi. Mbarikiwe sana, endeleeni kuitegea redio yako upate kupata mahesabu ya Bwana.
Amina, amina.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Tumkaribishe ndugu Jimmy Elirehema Molel.
Ndugu msikilizaji wa 92.9, Bwana wabariki. Kama nilivyojitanguliza pale mwanzo, jina langu ninaitwa Jimmy Elirema Molel, ni mhubiri wa Injili kutoka katika maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao.
Ndugu msikilizaji, ujumbe ambao tunaendelea nao hapa redioni ni jina Yesu Kristo katika mraba ule ule la umbo la unyakuo na tafsiri yake. Sasa katika Jumamosi iliyopita tuliweza kuona, tunaanza kulichambua jina la Yesu Kristo. Jina Yesu maana yake ni nini na linafanyaje kazi katika ufalme wa Mungu, ambapo tulianza na jina Yesu. Jina Yesu maana yake ni Yehova Mwokozi, na jina Yesu maana yake huyo Yehova Mwokozi maana yake ni Yoshua Mkombozi, ambaye tafsiri ya Yoshua maana yake ni Yawe Mwokozi au Yawe Mkombozi au Yawe anayetoa rehema. Hasa leo tunakwenda kuendelea kuliona lile jina la Yesu Kristo maana yake ni nini. Tumishi, naomba tuanze na kitabu cha Yohana 4 mstari wa 25 hadi 26
Amen.
tuone.
Maandiko matakatifu yanasema, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Sasa tumeona anayesema naye ndiye. Hasa tunataka tumuone kwenye Agano la Kale. Wapi Mungu akiwa kwenye Agano la Kale alisema hicho? Mtumishi, naomba nifungulie Isaya 43 kwa sababu tunafanya marudio kidogo ili wale ambao hawajakuwepo waweze kulipata. Isaya 43:10 mstari hadi wa 13.
Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kunifahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye.
Tunaona ni kile kile aliyesema na ule mwanamke pale kisimani, ndio huyu huyu anasema kwenye Agano la Kale. Sasa bila shaka yote huyu aliyosema na mwanamke pale kisimani bila shaka ni yule ambaye amesema na Musa katika mlima ya Robo pale katika mlima ya Robo. Mtumishi, ninaomba unifungulie kitabu cha Kutoka 3:14 huyu tupate kumuona. Bila shaka ni yeye aliyesema na ule mwanamke ndio aliyosema na Musa pale. Tunaendelea kulichambua jina la Yesu.
Mungu akamwambia Musa, mimi ni niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Huyo niko ambaye Musa ameambiwa nenda ukawaambie wana wa Israeli mimi niko ambaye niko. Sasa tunataka tumtoe kwenye Agano la Kale tuone wapi amesema kwenye Agano Jipya Mungu alipovaa mwili, wapi alithibitisha hilo jambo. Tumishi, ninaomba nifungulie Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 58 tuone.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Tunaona ni lile lile jambo anarudia. Mungu alivyokuwa Agano la Kale ni Mungu Roho. Amina.
Amen.
Hasa huyo Mungu Roho alivyochukua umbile akaja kwetu. Amina. Na tunaona ni huyu huyu.
Amen.
Sasa leo tunakwenda kumuona. Sasa kati ya hawa wote ni nani? Kati ya huyo alisema mimi ndimi, mimi niko. Sasa tunataka tumjue ni nani huyu. Amina.
Amen.
Huyu anayesema hiyo ni nani? Ambaye alisema na Musa, bila shaka atakuwa ni Yehova ambaye ni Yesu Kristo. Unaweza kumuita Yesu, Yesu maana yake Yehova Mwokozi. Amina.
Amen.
Sasa huyo tunataka tumjue jina lake nani? Mtumishi, mfungue Kutoka 3, Kutoka 6 mstari wa kwanza hadi wa 9 tumuone jina lake ni nani.
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakayomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Ishia hapo hapo. Tunaona Mungu anasema na Musa, anamwambia mimi ni Yehova, na jina Yehova ni maana yake ni Yesu. Hasa hapo unaweza ukamwita Yehova mimi ndimi, Yehova mimi niko, Yehova mimi ndiye, Yehova mimi ndimi. Kwa leo tutaishia hapo, tutakwenda kuona Jumamosi ijayo tupate kulichambua jina la Yesu na tafsiri yake.
Amen.
Watu wengi tumekuwa hatujui nini maana ya jina Yesu Kristo, na Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu Jimmy L. Mole. Tumkaribishe ndugu Hosea, mtumishi wa Bwana.
Amina. Ndugu wasikilizaji wa Mega FM 92.9, Bwana abariki.
Amina, amina.
Jina langu ni Salia Lema na dumu katika maskani ya Bwana Amina ujumbe ya sawa iliko Ngarambe.
Amina, amina.
Siku ya leo tutaenda kuendelea ujumbe wetu wa juma lililopita ambao ulikuwa unasema eneo lako ni lipi Yesu akute ili akunyakue.
Amina, amina.
Ambapo Jumamosi iliyopita tuliona katika kitabu cha Hesabu 2 ambapo tuliona Mungu alimwambia Musa ajenge hema la kukutania pale jangwani. Na hilo hema lilikuwa lina sehemu kuu nne, lilikuwa lina sehemu kuu nne. Na katika kila upande kulikuwa kuna makabila matatu, upande wa mashariki makabila matatu, upande wa kusini makabila matatu, upande wa magharibi makabila matatu, upande wa kaskazini makabila matatu. Na siku ya leo tutaenda kuendelea ujumbe wetu, ambapo Jumamosi iliyopita tuliona Mungu kabla hajafanya chochote huwa ananionyesha kwa njia ya maumbile.
Amen.
Hizi nyakati saba za kanisa Mungu alitumia Biblia ya kwanza, na Biblia ziko nne. Biblia ya kwanza kabla kitu chochote inaitwa Zodiac Bible, Biblia ya maumbile. Ndio maana unaona manabii wote walikuwa wanaandika siri kwa njia ya maumbile.
Amen.
Amina.
Kwa sababu pia ni Biblia iliyoficha siri za ufalme.
Amina.
Musa alikuwa anatumia Zodiac kuleta kwenye maandiko. Hata alipochora ule mwanzo akaweka kwenye uhai wanne, alitumia hesabu za kimaandiko kwenye Biblia ya Zodiac.
Amina.
Amen.
Ukichukua Biblia ya Zodiac ukaileta kwenye maandiko, unaona Mungu ni mmoja, na kuna wadanganyifu wametokea wanasema Mungu ana nafsi tatu.
Amina.
Amen.
Na Biblia pili inaitwa Biblia ya Enoko. Enoko alitabiri majuma 10 kabla Musa hajatokea kuja kuileta Biblia hii na kuanza kuleta uandishi wa Biblia hii. Mungu alimtuma Enoko. Enoko aliandika majuma 10 ambayo alieleza mwanzo mpaka mwisho.
Amina, amina.
Alieleza wakati wa gharika, alieleza kutokea kwa taifa la Waebrania, Waebrania kwenda utumwani na kurudi Israeli,
Amina.
Amina.
na baadaye Waebrania watakuwa kwenye nchi yao, wataenda Babeli, watarudi kuja kwa Yesu. Akaleta nyakati saba za kanisa, akaleta dhiki kuu, akaleta habari ya utawala wa miaka 1000, akaleta mbingu mpya na nchi mpya.
Amina.
Amina, amina.
Hichi kinaitwa kitabu cha Enoko au Biblia ya Enoko. Bwana abariki tena juma lijalo.
Amina.
Amen. Nashukuru Bwana kwa ajili ya ndugu Hosea. Tumkaribishe mtumishi mashuhuri kabisa ndugu William. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amina. Ndugu msikilizaji wa 92.9 Mega FM, Bwana na wabariki.
Amina.
Kwa jina naitwa William Godfrey Masai, mhubiri wa Injili.
Amen.
Ujumbe wetu wa leo ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, ndicho kitabu kile kile vya wateule wote, yaani vizazi 70.
Amina.
Na ukisoma Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza, mtumishi wa Bwana naomba nisomee.
Amina, amina.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Utajua kabisa Biblia iliandikwa kwa Mathayo Mtakatifu. Yesu Kristo akiwa ndiye Mungu mkuu. Mungu alichukua mwili akaja katika fomula ile ile ambayo Nabii Musa aliichora kuja kwake Yesu Kristo.
Amen.
Na ukiangalia Agano la Kale na vitabu vitano ambavyo Nabii Musa aliviandika kuja kwake Yesu Kristo.
Amen.
Na hivyo vitabu tunaenda kuvipanga kwa njia ya mraba.
Amen.
Nachora mraba wako hapo katikati mwa mraba unaandika mwanzo.
Amen.
Mwanzo ambaye ni Yesu.
Amen.
Sawa sawa na Ufunuo 1 mstari wa 8 ambao nisome.
Mimi ni niko ambaye niko. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Tena nisomee Isaya 44 mstari wa 6.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Huu mwanzo ndo ambaye tuliomuona kwenye Ufunuo 1 mstari wa 8, Ufunuo ndo tuliomuona kwenye Isaya 44 mstari wa 6 ndo tunamweka hapo katikati.
Amen.
Mkono wako wa kulia mwa mraba unaandika kitabu cha Kutoka.
Amen.
Hapo chini ya mraba unaandika mambo ya Walawi.
Amen.
Mkono wako wa kushoto mwa mraba unaandika kitabu cha Hesabu. Hapo juu ya mraba unaandika Kumbukumbu la Torati.
Amina.
Hivi ndivyo vitabu ambavyo Nabii Musa aliviandika kuja kwake Yesu Kristo.
Amen.
Sasa Yesu anatokea duniani katika huduma yake. Tunaona nyaraka nne zimeandika maisha yake, na hizo nyaraka tunaenda kuzipanga kwa njia ya mraba.
Amina.
Nachora mraba hapo. Hapo katikati mwa mraba unaandika Yesu. Mkono wako wa kulia mwa mraba unaandika Mathayo Mtakatifu. Hapo chini ya mraba unaandika Marko Mtakatifu.
Amen.
Mkono wako wa kushoto unaandika kitabu cha Luka Mtakatifu.
Amen.
Hapo juu ya mraba unaandika Yohana Mtakatifu.
Amina.
Amen.
Hawa sio watakatifu bali mtakatifu ni yule aliyewapa utakatifu ambaye ni Yesu. Ni sawasawa na Wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20.
Amina.
Naomba nisomee.
Amina. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnamjua nyote.
Inathibitisha kwamba yeye amewafanya watu kuwa watakatifu ambaye ni Yesu.
Amen.
Musa akawaambia, yeye atakayekuja huyu ndiye ninayesema habari zake na ndiye niliyemuona pale juu ya mlima Horebu kwa umbali wa mita 2282 pale juu ya kilele cha mlima Horebu.
Amen.
Nimemwona Yesu amebeba mwili mmoja akuwa na watu watatu.
Amina.
Abariki tena ila juma na
Amina, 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 amina. Ni kijana mdogo kabisa, umri wa miaka 12, mhubiri mashuhuri.
Amen.
Yes. Mungu mashuhuri, Yesu Kristo, mwamba mashuhuri kweli kweli. Yes.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Tumkaribishe mtumishi wa Bwana ndugu Daudi Marchades Matata, karibu.
Amina. Jina naitwa Daudi Marchades Matata, ni mhubiri wa Injili kutoka katika maskani ya Waaminio ujumbe wa saa yao.
Amen.
Amina, amina.
Ujumbe wetu wa leo unahusu Adamu.
Amina. Amina, amina.
Hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu na mambo makuu manne.
Amina, amina.
Jambo la kwanza, Adamu alikuwa na ufunuo wa Mungu, au unaweza ukasema akili.
Amina, amina.
Akili ya Mungu. Jambo la pili, Adamu alikuwa na uzima wa Mungu.
Amina.
Yaani Adamu asingeweza kufa.
Amina, amina.
Jambo la tatu, Adamu aliitwa mwana wa Mungu.
Amina.
Na jambo la nne, Adamu alikuwa na mamlaka.
Amina.
Sasa unaweza ukachora mraba wako.
Amina, amina.
Mkono wako wa kuume unaandika ufunuo wa Mungu.
Amina, amina.
Chini ya mraba wako unaandika uzima wa Mungu.
Amina, amina.
Mkono wako wa kushoto unaandika mwana wa Mungu.
Amina, amina.
Juu ya mraba wako unaandika mamlaka.
Amina, amina.
Hayo ndio mambo ambayo Adamu alikuwa nayo. Adamu baada ya kutenda dhambi akafukuzwa.
Amina, amina.
Akafukuzwa na Mungu.
Amina.
Alipomfukuza Adamu akaendelea kuchora mchoro wa ukombozi.
Amina, amina.
Sasa wiki ijayo tutaona Mungu alichoraje michoro. Amina. Bwana wabariki.
Amina, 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 amina. Kijana mwingine mdogo kabisa. Bila shaka yote, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu mashuhuri Yesu Kristo. Mambo mashuhuri kabisa kabisa, vijana wadogo kabisa, rika la miaka midogo kabisa, analeta mahesabu yake bila shaka yote. Ndio.
Amen. Amina. Ndugu wasikilizaji wa Mega FM 92.9, Bwana awabariki sana.
Amen.
Bila shaka mmesikia mahubiri tena yanahubiriwa na vijana wadogo kuonyesha kabisa tuko wakati wa mwisho. Hivyo mteule wa Yesu, tubu dhambi, geuka. Unapoona haya yanatokea, ujue muda umekwisha kabisa. Basi tumkaribishe mchungaji wa maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao, Mchungaji Daniel Alfred Lema, karibu tusalimie.
Amina, amina. Jina langu ni Mchungaji Daniel Alfred Lema, ni mchungaji katika maskani ya Bwana ya waaminio ujumbe wa saa yao iliyoko Ngulelo, Arusha nchini Tanzania. Na huduma yetu pia inajulikana kwa jina la Felix Mangosongo Ministry. Ukienda kwenye YouTube pale utatupata. Ni wakati sasa kumkaribisha nabii wa Bwana ndugu Felix Dagobeti Mangosongo atuletee ujumbe wa Bwana. Mtumishi, karibu.
Amina, amina. Tunashukuru Mungu. Kama inavyofahamika kipindi chetu kinajulikana kama saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii. Kwa hiyo saa 3 kasoro dakika 10 nitaruhusu watu kupiga simu moja kwa moja kwa ajili ya kutabiriwa kutoka katika Mega FM 92.9. Sasa hii tuko live hapa kupitia Mega FM 92.9, lakini wale wanaotufuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube wa Felix Mangosongo Ministry, leo hatutakuwa live, lakini ujumbe wa leo au haya mahubiri na huduma nzima itaachiliwa kupitia kwenye mtandao wetu wa Felix Mangosongo Ministry. Kwa hiyo tunataka kuendelea na ujumbe wetu, na niliwaambia ujumbe wetu unafikia mwisho. Bila shaka yote Jumamosi na itakayokuja, Mungu akipenda, nafikiri tutakuwa tunaweza kumaliza mahesabu haya. Nilieleza kwamba ujumbe wetu unajulikana kama Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote, bila shaka yote. Na tuliingia kwenye eneo la hoja, tulikuwa tunamalizia hoja, na hoja ambayo tulikuwa tunaizungumzia ni ile hoja ya kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Hebu ndugu rejea pale ili tuweze kupata mahesabu kuelekea moja ya siku za mwisho. Ndio ndugu yangu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Ndio ndugu.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Amina, amina. Amina, amina. Ndio, ndio.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Sasa hapa kuna mahesabu nilieleza wiki inayokuja. Ukisikia Biblia inaandika mbinguni, hapa inasema wako watatu washuhudia wapi? Mbinguni. Neno mbinguni kwenye Biblia sio kila mahali unapoona neno mbinguni inamaanisha kule Mungu alipo. Na tuliona katika mahesabu kwamba Biblia inathibitisha pasipo shaka mbingu ziko tatu, mbingu haziko saba. Kwa mujibu wa Biblia ziko tatu. Wako leo watu wakiingia kwenye maombi wanasema wanakwenda mbingu ya kwanza mpaka sasa. Mbingu kwa mujibu wa Biblia ziko tatu. Kwa hiyo tuliona kupitia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 10 na 14. Hebu turejee pale haraka kidogo ili tuweze kulipata katika mahesabu. Ndio ndugu yangu.
Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu,
Tazama mbingu ni mali za Bwana, ya kwanza hiyo,
na mbingu za mbingu.
Na mbingu za mbingu ziko ngapi hapo? Tatu, bila shaka yote. Umenipata vizuri?
Amina.
Nenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Nehemia, Nehemia sura ya 9 mstari wa 6 pia tulipata katika mahesabu ndugu yangu. Ndio ndugu yangu.
Amina.
Kumbuka huyu wenye Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 14, huyu ni Nabii Musa anafunuliwa katika ufunuo wa Roho bila shaka yote. Sasa unakwenda kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 6, utamuona Ezra kuhani, umenipata vizuri? Na yeye yuko kwenye maombi anarejea kitu kile kile kile. Umenipata vizuri? Ndio ndugu yangu.
Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana peke yako, wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Wewe ulifanya mbingu ya kwanza, ya pili mbingu za mbingu ya tatu.
Mbingu.
Umenipata vizuri?
Amen.
Unaona unarejea kitu kile kile.
Amina.
Amina.
Uthibitisho mwingine, fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 27 ili tuweze kupata mahesabu haya. Ndiyo ndugu yangu.
Amen. Lakini Mungu, je, atakaa kweli kweli juu ya nchi?
Amina, amina.
Tazama, mbingu hazikutoshi,
Mbingu hazikutoshi ya kwanza hiyo.
wala mbingu za mbingu.
Mbingu ya pili na za mbingu ya tatu.
Ya tatu.
Unaona mahesabu ni yale yale. Huyu ni Suleiman. Umenipata vizuri? Kwa hiyo unaona ushahidi pasipo shaka yote unatoka kwa Musa, unatoka unakwenda kwenye Nehemia ambaye ni Ezra, unatoka pale unakuja kwa nabii mfalme bila shaka yote Suleiman.
Amen.
Unaona kitu kile kile kile.
Kile kile.
Nenda moja kwa moja kwenye waraka wa pili wa Wakorinto, umenipata, sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nayo tulipata pia.
Amen.
Waraka wa pili wa Wakorinto sura 12 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Ndio.
Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini tafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Amina, amina.
Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Amina, amina.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Unaona inatajwa ngapi hizo?
Tatu.
Wewe unaona uthibitisho usio na shaka yote. Mbingu ziko ngapi? Ziko tatu.
Tatu.
Na uthibitisho mwingine unarejea kwenye mchoro ambao Musa aliufanya.
Amina.
Niliwaambia Musa alipojenga lile hema pale jangwani. Lile hema la jangwani lilikuwa na sehemu kubwa tatu. Kulikuwa na uwanda wa nje, kulikuwa na patakatifu pa kawaida, umeelewa vizuri?
Amina.
Wale ambao watafuatilia kupitia mtandao wetu wakati tutakaporusha ujumbe huu bila shaka yote, kunakuwa na uwanda wa nje eneo la kwanza, umenipata vizuri?
Amen.
La pili eneo la pili unapata patakatifu pa kawaida. Umenipata vizuri? Eneo la tatu inaitwa patakatifu pa patakatifu, ambako kule ndiko kiliwekwa kile kiti cha rehema ambacho ni kiti kimoja kiliwekwa na Musa katika mahesabu.
Amina. Amina.
Amen.
Kwa hiyo unaona Musa alichora mahesabu ya mbingu tatu. Mbingu ya kwanza manake ni huu uwanda wa nje kutoka hapo juu ya kichwa chako mahali kokote, mpenzi msikilizaji ambao unasikiliza ujumbe huu mashuhuri wa Yesu, kuanzia hapo kichwa chako ilipokwenda kwenye hiyo horizon iliyoko hapo juu, unayoiona hiyo horizon ya blue hapo juu. Hii inaitwa ni mbingu ya kwanza. Kutoka pale kuna mbingu ya pili. Kutoka pale kuna mbingu ya ngapi? Ya tatu katika mahesabu. Kwa hiyo Musa alichora katika mahesabu ya kimaumbo, na niliweza Biblia ni mchoro wa mahesabu ya lugha ya maumbo kwenda kwenye ufunuo wa nini? Ufunuo wa roho. Na Mungu huwa haleti ufunuo wa roho mpaka uchore kwa njia ya maumbo. Kwa hiyo Musa alikuwa anarejea nini Mungu amekifanya, na hesabu za Musa ilikuwa ni kuitoa zodiac. Umeelewa vizuri?
Amen.
Kuileta katika maandiko kwa njia ile ile ya michoro, kuonyesha kwamba mbingu ziko ngapi.
Amen.
Ndio maana Waebrania walikuwa wanatoka kwenye makazi yao wanakutana kwenye uwanda wa nje. Wale makuhani walikuwa wanakwenda patakatifu pa kawaida, wale Walawi, umeelewa vizuri? Lakini kuhani mkuu alikuwa anakwenda mara moja kwa mwaka, tena mwezi wa 7, ilikuwa siku ya 10 ya mwezi kwa ajili ya upatanisho.
Amen.
Umeelewa vizuri? Mungu alikuwa anachora mahesabu haya ili kuonyesha kwamba mbingu ziko ngapi?
Amina.
Ziko tatu. Unanipata mahesabu haya?
Amen.
Yes. Kwa hiyo inathibitisha kwamba mbingu ziko tatu. Unarudi kwenye waraka, unarudi pia katika uthibitisho mwingine, unakwenda kwenye mchoro wa kuanzia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kuanzia sura ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, umeelewa? Na ya saba utaona Suleiman anajenga hekalu la Yerusalemu. Na lile hekalu lilikuwa na sehemu tatu. Ulikuwa na uwanda wa nje, kulikuwa na patakatifu pa kawaida na patakatifu pa patakatifu. Kwa nini aliweka mambo matatu? Walikuwa wanafanya michoro ile ile kimahesabu kuonyesha kwamba mbingu ziko wapi? Mbingu ziko tatu. Sasa angalia, ukirudi kwenye waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7, wa 8 na wa 9, anasema wako watatu mbinguni. Sasa Mungu anaposema wako watatu mbinguni, Mungu azungumze habari ya watatu wamekaa kwenye kiti, kuna mmoja akakaa mkono katikati, mwingine alikaa mkono wa kuume. Wengine wanaongeza na maandiko sasa kwamba mwingine amekaa mkono wa kushoto, wanasema Roho Mtakatifu akakaa mkono wa kushoto. Ukimwambia nionyeshe andiko linalothibitisha kwamba hayo makazi hayo hivyo vitu viko vitatu, hawana majibu. Umeelewa vizuri?
Amen.
Ukisoma Ezekieli sura ya kwanza unaona kiti cha enzi kimoja. Umeelewa vizuri?
Amen.
Ukienda Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 unaona kiti cha enzi kimoja. Umeelewa vizuri?
Amina.
Ukirejea mchoro wa Musa, patakatifu patakatifu anaweka kiti kimoja. Umeelewa vizuri?
Amen.
Ukirejea Suleiman anaweka pale patakatifu patakatifu anaweka kiti kimoja. Sasa viti vitatu vinatoka kama haviko kwenye lugha ya maumbo. Watu wa mataifa huwezi kuongeza kiti kingine kwa sababu hakikuonyeshwa kwenye michoro ya mahesabu. Umeelewa vizuri?
Amen.
Kuna siri Mungu alikuwa ameficha. Umeelewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7, wa 8 na wa 9, Biblia inaposema wako watatu mbinguni, na Biblia pale inataja sasa wako watatu mbinguni. Baba, nani yule? Baba, alafu kuna nini? Neno na nini? Na Roho Mtakatifu. Sasa niwaulize wateule mahali kokote ambao wanasikiliza mahubiri haya mashuhuri ya Yesu. Umeelewa vizuri? Baba sio jina.
Amen.
Umeelewa vizuri? Huwezi leo ukaenda mahali ukaulizwa wewe jina lako unaitwa nani, ukasema mimi naitwa Baba. Umeelewa vizuri? Baba sio jina.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amina.
Huwezi ukaenda mahali ukasema mimi naitwa Neno. Umeelewa vizuri? Huwezi ukaenda mahali ukasema nini?
Amen.
Mimi naitwa Roho Mtakatifu. Ndio maana pepo hawezi kutoka kwa jina la Baba. Pepo hawezi kutoka kwa jina la Neno. Umeelewa vizuri? Wala pepo hatoki kwa jina nini?
Amen.
Roho Mtakatifu.
Amina.
Pepo anatoka kwa jina gani? La Yesu Kristo. Mungu kuna siri alikuwa anaficha hapa.
Amina. Amen.
Umeelewa?
Amina.
Baba maana yake ni imani. Ulipaswa wewe urudi katika lugha ya maumbo. Baba wa imani katika Biblia ni nani? Utamwona pale ni Ibrahim. Ibrahim maana yake ni imani.
Amina.
Wewe nabii wakati anaandika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7, wa 8 na wa 9 anasema wako watatu mbingu. Yaani ili uende kule juu katika hizi mbingu tatu uzipasue. Ya kwanza ianze imani. Umeelewa vizuri hapo?
Amina.
Ya pili anasema hivi, neno maana yake nini?
Amen.
Neno maana yake ni msamaha wa dhambi. Ili uweze kwenda lazima upasue kwenye anga ya pili ili upate msamaha wa dhambi. Alafu la tatu ndiko umpokee nani? Roho Mtakatifu. Na yule Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anakupa hadhi ya kuitwa nani? Mwana wa Mungu. Umeelewa? Anarejesha mamlaka.
Amen.
Umeelewa? Kwa hiyo Mungu alikuwa hazungumzi habari ya watu watatu.
Amen.
Mungu anazungumza habari ya ufunuo. Ndio maana Yesu akiwa kwenye Mathayo Mtakatifu sura 28 mstari wa 19. Umeelewa? Rejea pale. Turejee pale ili tuunganishe hili jambo hili mashuhuri kabisa na Yesu. Ndio.
Amen. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Amina, amina. Kwa jina la nani? Unarudi pale kwa jina la Baba. Umeelewa vizuri?
Amen.
Alafu na Mwana.
na Mwana
Hakusema na jina kwa jina la Baba na la Mwana. Maandiko yanasema kwa jina la Baba na Mwana.
na Mwana.
Yaani kwa lugha nyingine, ili mkawabatize watu hawa, kwanza lazima ianze imani. Ulitakiwa uchukue neno Baba urudi kwa Ibrahim. Umeelewa vizuri?
Amina.
Alafu anasema kwa Mwana. Mwana alikuwa nani? Umeelewa vizuri? Mwana alikuwa ni nani? Isaka. Isaka alisamehewa dhambi sawa sawa na Mwanzo sura 22. Umeelewa? Mstari wa kwanza mpaka 14.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Ulipaswa pale kujua nini tukio lilifanyika pale mwanzo. Umeelewa vizuri?
Amen.
Haya, unakwenda pale anasema na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu maana yake nini? Ulipasa kwenda kule ambako Ibrahim ameni kule ambako Yakobo alibadilishwa jina sasa na Mwanzo sura 32 mstari wa 24 mpaka 30. Umeelewa?
Amen.
Akasema hutaitwa tena Yakobo bali utaitwa nani? Utaitwa Israel. Israel maana yake badiliko. Roho Mtakatifu maana yake nini? Badiliko. Kwa hiyo neno Israel lilikuwa ni tamko la kimaumbo kuelezea ufunuo wa Roho, na Roho alipo wakati Yesu kwenye Mathayo 28:19 anafanya marejeo yale yale katika mahesabu. Umeelewa? Kwa hiyo kuchukua Mathayo 28:19 ukipeleka kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, umeelewa vizuri? Sura 5 mstari wa Mstari wa 7, wa 8 na wa 9.
Amen.
Mungu azungumzi habari ya watu watatu mbinguni. Ndio maana hakuna uthibitisho wote wa kibibilia. Mtu anaweza akasema kwamba aliwahi kuona watu watatu wamekaa kwenye kiti cha enzi kule mbinguni.
Amina.
Amen.
Umeelewa? Ufunuo sura 4 unamwona Yohana anakwenda juu mbinguni, anamuona mmoja ameketi.
Amen.
Umeelewa vizuri hapo?
Amen.
Ezekiel sura ya kwanza, Ezekiel anamuona Yesu ameshuka kutoka mbingu ya tatu akaja mbingu ya pili akaja mbingu ya kwanza akanasa hapo juu. Umeelewa vizuri?
Amen.
Anamuona Yesu Mungu mashuhuri kashuka. Yohana anatoka chini anakwenda wapi? Juu. Umeelewa vizuri?
Amina.
Bado huyu Mungu akafanya mahesabu yale, anamchukua Musa. Umeelewa vizuri? Pale jangwani anampeleka juu ya kilele cha mlima umbali wa mita 2282.
Amen.
Akiwa pale juu anamuona Mungu mmoja. Umeelewa vizuri?
Amen.
Kamwona mwamba mashuhuri mmoja tu.
Amen. Amina.
Umeelewa vizuri? Na ili tuweze kudhibitisha hili, wakati Musa akiwa pale juu, hebu fungua ndugu yangu, fungua Mwanzo sura 33 ili tulipata katika mahesabu haya, ili waeleze watu wa mataifa kwamba walifanya makosa.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Walifanya makosa kuelekea hizi siku za mwisho. Umeelewa vizuri?
Amen.
Yes. Fungua Mwanzo sura 33 ndugu yangu.
Amen.
No, ni kutoka 33, yes. Kutoka 33 ili tuweze kulipata katika mahesabu, ili watu waweze kuelewa kuelekea siku za mwisho. Umeelewa vizuri?
Amen.
Fungua Kutoka 33 ili tulipate. Kama umeipata.
Amen.
Kutoka 33 anza mstari wa 12. Hebu tusomee hapo tuone mahesabu haya. Ndio.
Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia
Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia
wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
wachukue watu hawa. Amina, amina.
Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu.
Amina, amina. Amina, amina.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Amina, amina. Amina, amina.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Amina, amina.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako?
Amina, amina.
Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
Amina. Amina, amina.
Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Sikia hiyo, nionyeshe utukufu wako. Musa anamuomba Bwana mashuhuri Yesu.
Amen.
Anazungumza juu ya nguzo ya moto, amuonyeshe utukufu wako.
Bye.
Yes, ndio, endelea ndugu yangu.
Amen. Akasema, nitapitisha wema wangu mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi.
Amina, amina. Amina, amina.
Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba.
Amina.
Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu, hata nitakapokuwa nimekwisha kupita.
Amina, amina. Amina. Amina.
Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana.
Amina, amina. Amina, amina.
Amen.
Umeiona hiyo? Akauona nini? Sasa hapa Biblia ni fumbo. Umeelewa vizuri?
Amen.
Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 12, Mungu anamwambia Haruni na Miriamu, pakitokea na nabii nitasema naye kwa ndoto na maono, lakini sivyo mtumishi wangu Mungu. Umeelewa? Uso kwa uso. Umeelewa? Hapa anakuambia hutanyo, ni siri zilizofichwa.
Amina.
Mungu alikuwa anazungumza katika lugha ya Agano la Kale, lugha ya maumbo. Umeelewa vizuri? Kwamba Agano la Kale lilikuwa ni agano la kuelezea sehemu moja ya Mungu.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amina.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Umeelewa vizuri? Sehemu ya pili itafunuliwa kwenye agano nini?
Amen.
Agano Jipya. Lakini Musa alimwona Mungu mmoja akishuka.
Amina.
Umeelewa vizuri hapo?
Amen. Amen.
Akishuka juu ya mlima Horebu umbali wa mita 2282. Umeelewa vizuri hapo?
Amina.
Huwezi kuona miungu watatu wakati wote. Katika manabii wa Kiebrania na mitume wa Kiebrania huwezi kupata uthibitisho wote wa kibibilia. Umeelewa vizuri? Ndio maana tunathibitisha pasipo shaka kwamba wale ambao walianguka kwenye fundisho la mwaka 325 la kueleza miungu watatu walikosea.
Amen.
Walishindwa kuyajua maandiko. Maandiko ya Biblia ni kitabu cha kinabii, umeelewa vizuri? Na mahesabu yake yanaandikwa kwa lugha ya kinabii, lugha ya kinabii.
Amen.
Kwa kila neno lina tafsiri yake kwa njia ya ufunuo wa Roho, ambao lazima awe ni Mungu mwenyewe afunue moja kwa moja siku za mwisho.
Amina. Amina. Amina.
Mungu awabariki.
Amina.
Tumefika mwisho kwa ajili ya mahubiri ya siku ya leo, na saa hii tutaruhusu simu ili uweze kupiga moja kwa moja kupitia hii Mega FM 92 kwa ajili ya kutabiriwa.
Amina.
Leo Bwana anataka kutabiri eneo la uchumi pia.
Amen.
Amina, amina.
Na msikilizaji, kwa namba za kupiga simu ni 0783 520 700 au 0716 270 137, 0783 520 700 au 0716 270 137. Lakini kumbuka kwamba nipo na watumishi wa Mungu kutoka maskani ya Waaminio, ujumbe wa saa yao, na tupokee simu hapa mtumishi.
Halo? Amina, ubarikiwe. Halo? Ndio, naongea na nani kutoka wapi? Naam? Oh, naonyeshwa mikono yako huwa inawasha. Bwana asema hivi, walichukua nyota yako. Sawa, Bwana anarejesha sasa hivi. Yes, na pia Mungu anakuponya eneo la tumbo. Tumbo hili linasumbua wakati wa hedhi. Amina. Na pia lingine Mungu anatabiri kuhusu uchumi leo. Naona mtaji, fedha inakuja kwako. Yeye Bwana ameruhusu hivi, imekwisha kuwa bila shaka yote. Amina, ubarikiwe sana. Bado tuna dakika, unaweza kuendelea kupiga simu, katabiriwa moja kwa moja kupitia Mega FM 92.9. Mwingine huyu, yes. Halo. Halo. Naongea na nani kutoka wapi? Zawadi kutoka Arusha. Kuna wakati kichwa huwa kinasumbua maeneo ya nyuma. Bwana asema hivi amekuponya, lakini pia naona Bwana anafungua eneo la uchumi kwako. Na pia ndoa pia Mungu anafungua. Amina, imekwisha kuwa. Unabii sio maombezi, ni Mungu huwa anazungumza moja kwa moja. Unabii sio maombezi, ni Yesu anasema na wewe moja kwa moja. Amina, ubarikiwe sana. Bado tuna dakika, endelea kupiga simu. Ndio, halo. Halo. Ubarikiwe. Naongea na nani kutoka wapi? Daudi kutoka Arusha. Okay, eneo la chini ya kitovu chako kunapata nini? Unapata nini wakati unakojoa? Maumivu. Bwana asema hivi amekuponya. Sawa eh? Lakini pia la pili, Mungu anafungua kwa sababu kinywa chako unaonekana kimechafuka. Umeelewa vizuri? Watu hawakuelewi. Bwana asema hivi amefungua njia zako za kiuchumi na kauli zako na maneno yako yatakubalika mbele za watu ili kupata network ya kiuchumi. Imekwisha kuwa hiyo, imeisha hiyo. Amina, amina. Mwingine? Hello? Ubarikiwe. Naongea na nani kutoka wapi? Mbona unaonyeshwa unapata pesa lakini pesa zinapotea? Kwani uliniambia? Sasa nisikilize, kuna kitu wamekitenda, yani wanachukua nyota yako, yani yale mafanikio wanadivert, kama vile unapoona mto unakuja alafu mtu anauhamisha ule mto. Bwana asema hivi, anazuia jambo hilo. Kwa hiyo fedha zitakuja kwako na zitakaa. Umeelewa? Na imekwisha kuwa. Na ndio maana kuna wakati ukipata pesa yani unakuta mambo ni mengi, mara uende huku, mara utake kufanya kile. Bwana asema hivi amekufungua. Imekwisha kuwa. Kifua kina shida gani? Sasa kuna shida iko ndani katikati ya kifua hapa, Bwana amekuponya. Amina, imekwisha kuwa. Amina, amina. Halo? Halo?
Amina, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Bwana Peter Bob kutoka Sekei.
Ndiyo, karibu.
Asante sana.
Naonyeshwa kuna watu wanakunena mabaya katika ulimwengu wa roho, na wengine wamefunga njia zako kwa maana kukukomoa.
Amina. Amina.
Bwana asema hivi, amefungua.
Amina.
Umenipata vizuri? Lakini pia naonyeshwa roho ya mauti wameitengeneza mbele yako, wanataka kukuondoa. Mungu anazuia.
Amina.
Imekwisha kuwa, imesha.
Amina.
Amina, amina. Pia Mungu ananiambia nifungue nyota yako kwenye eneo la uchumi.
Amina.
Imekwisha kuwa.
Amina.
Amina, amina. Halo? Amina, anaongea na nani kutoka wapi? Kutoka? Ndiyo, karibu. Okay, naonyeshwa kuna shida kwenye mfumo wako wa tumbo. Tumbo wewe linaleta shida gani? Sasa kuna kitu huko ndani wanataka kuharibu, yani wanataka kuleta ugonjwa wa kufeli kwa, yani utumbo, umeelewa vizuri? Utafika mahali utaleta shida. Umeelewa vizuri? Na utafanyiwa operation na hizo operation zako zingekuwa zinajirudia rudia. Bwana asema hivi, amefuta huo ugonjwa kuanzia saa hii. Umeelewa vizuri? Na la pili, Mungu anaambia nikusaidie, nikuvushe, sawa eh? Kwenye eneo la ndoa na uchumi pia. Bwana asema hivi, amekuvusha. Imekwisha kuwa. Ninaonyeshwa kuna mtu anachukua mawasiliano yako katika ulimwengu wa roho, yani zile njia zako zote za kiuchumi mtu anazichukua, sawa eh? Bwana asema hivi, anazuia sasa hivi na uchumi utafunguka. Umenipata vizuri? Namuona Yesu anatakasa mikono yako ili fedha zikae mkononi. Sababu moja ya shida kwamba fedha zikae mkononi. Kwa hiyo Mungu ananiambia ametakasa mikono yako na fedha zitakaa. Amina, amina kisha kuwa. Lakini lingine Mungu ananiambia nikusaidie tena lingine. Ninaachilia mamlaka ya Yesu kwa njia ya unabii, sawa eh? Ili upate nguvu ya kuweka akiba. Yes, hii hapo imekwisha kuwa. Kafungue akaunti benki NMB. Barikiwe. Ndiyo mwingine, halo. Ndiyo, unaitwa nani kutoka wapi ndugu yangu? Ndiyo. Una mawazo, kuna wakati unafika mahali unakata tamaa ya kuishi. Bwana asema hivi, anaondoa hiyo hali, ni ibilisi. Umenipata vizuri? Linalokusumbua Mungu amefungua. Naona mawasiliano yako kwenye ulimwengu wa roho walitaka kuyachukua. Bwana asema hivi, anarejesha, sawa eh? Namuona Bwana anasema hivi nikuambie, sawa eh? Naona watu wanakutoka kila kona wanakuja kwa ajili ya kukusupport kwenye eneo la kuvusha kwenye eneo la uchumi. Umenipata vizuri? Na haki zako zote ulizopoteza katika ulimwengu wa roho Bwana anazirejesha. Yes, kwa sababu ulifanyiwa uchawi. Umenipata vizuri? Bwana anaona hapa anauteketeza uchawi huo. Imekwisha kuwa. Mke wako yuko wapi? Hujaoa kabisa? Una mchumba. Sasa nisikilize, huyo mchumba ninamuona hapa anafanya, yani fungueni kitu inaitwa mgahawa, hoteli, yes, alafu Mungu atafungulia njia hapo. Imekwisha kuwa, imeisha. Ndio. Nini? Mguu. Okay, wamekuloga hiyo hapo. Mungu amebadilisha mguu huo hapo, imeisha. Kesho ukiamka utaona tofauti. Namba yangu unayo, piga simu, sawa? Barikiwe sana. Mwingine ndugu, karibu. Hello. Unaitwa nani kutoka wapi? Ndio. Ndio. Naona kuna nguvu iko mbele inakuzuia kwenye eneo la uchumi. Sawa, Bwana sema hivi amefungua. Yaani yuko hivi, nikusaidie. Yaani wewe hapo si unajiona huko hivyo, lakini hapo kuna wakati mnakuwa kama watu wawili.
katika mtu mmoja. Umeelewa vizuri? Sasa hizo ni mbinu ambazo wanafanya wanajimu. Ndio unaweza kukuta mtu anaweza kawa anapata pesa, alafu kumbe akishapata pesa ile jambo lingine linainuka, linaanza kupeleka zile fedha kwenye mahali ambapo sio sahihi. Zikiisha ndo akili ya mtu inarudi. Yesu Bwana asema hivyo, amekufungua.
Amina.
Amina, amina, imekwisha kuwa. Lakini lingine wakati una either wakati unakula au baada ya kula, umeelewa vizuri? Kuna mfumo wako wa tumbo hauko sawa. Naongea na wewe mteule.
Sawa.
Sawa nini sasa? Mimi nimekuuliza swali. Halo?
Mtumishi, tupokee simu ya mwisho.
Amina, amina. Halo?
Halo, Yesu asifiwe.
Ndio. Amina, naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Neema kutoka Arusha.
Arusha. Mume wako yuko wapi?
Yupo Mombasa.
Eh?
Yupo kazini Mombasa.
Yuko kazini Mombasa.
Ndio.
Na anarudi baada ya muda gani?
Anamalizaga miezi 3 na kurudi nyumbani.
Birudi nyumbani.
Ndio.
Sasa kuna shida iko kwenye kwa mume, sawa eh? Kwenye ulimwengu wa roho. Ngoja nimsaidie ili aweze kumvusha hapo, sawa eh? Kwenye hiyo shughuli ambayo anaifanya. Bwana asema hivi anamvusha.
Amina.
Yesu imekwisha kuwa. Lakini wewe mwenyewe una shida kwenye eneo la tumbo, sawa eh?
Ndio.
Bwana asema hivi amekufungua.
Amina.
Na kata laana kutoka sasa, hiyo tatizo linatokana na laana kizazi ulichotoka. Bwana anakata ya mawasiliano.
Amina mtumishi.
Yesu. Lakini la pili, pesa wewe unaachiwa na mume, pesa wewe mwenyewe unapata, lakini kuna wakati pesa hujui zinaelekea wapi.
Ndio.
Bwana asema hivi amekufungua.
Amina.
Leo tulikuwa tunafungua eneo la uchumi. Hiyo hapo Mungu amekufungua.
Amina mtumishi. Amina mtumishi.
Mpende sana mume wako kwa sababu mume wako anakupenda.
Amina.
Nisikilize vizuri, mpende sana mume wako kwa maana mume wako anakupenda.
Ananipenda.
Imeisha kuwa hiyo. Barikiwe.
Mtumishi,
Pia naomba mtumishi
Ndio.
kuombea watoto wangu kwa sababu wanashikwa na mashambulizi ya homa mara kwa mara.
Okay. Sasa nisikilize vizuri. Nimekuambia hivi, umefunguliwa laana kutoka kwenye kizazi chenu eh? Tatizo la watoto wako limeisha.
Amina.
Amina. Ubarikiwe.
Amina sana, Mungu akutunze.
Amina, amina.
tumalize na maombi alafu
Kwa wale ambao mnaendelea kupiga simu, piga simu mpaka saa 6 usiku tunaendelea kupokea, lakini kwa sasa hivi tunamaliza huduma hapa, lakini bado huduma inaendelea kupitia simu, lakini tutaendelea tena wiki ijayo Mungu akipenda katika kipindi hiki mashuhuri cha Yesu. Kwa hiyo wiki ijayo tutatoa muda wa kutosha kwa ajili ya kutoa unabii wa moja kwa moja. Umenipata vizuri? Lakini pia tutatoa pia muda kwa ajili ya watu kuweza kutoa ushuhuda bila shaka yote. Kwa hiyo sasa tuingie kwenye eneo la maombi. Mtu yeyote ambaye ana mgonjwa, ana tatizo lolote, ambaye hajapata nafasi ya kutabiriwa moja kwa moja, pia unaweza kupokea, unaweza kupiga simu moja kwa moja. Simu zetu zinafahamika, lakini pia unaweza pia kufuatilia maombi haya bila shaka yote. Haya ni maombi ya kinabii. Ndio tunaposema maombi ya kinabii sio sifa, ni maombi ambayo Mungu anaomba, anatoa maelekezo ya moja kwa moja. Umenipata vizuri?
Amen.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema Yesu, kama ulivyonipa maagizo kwamba leo nishughulikie eneo la uchumi. Baba wa rehema Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mwenye neema Yesu Kristo mtakatifu, Bwana mwenye neema Yesu Kristo mtakatifu, tunasema asante kwa ajili ya neema yako Yesu. Kila lolote linalozuia kwenye uchumi wa mtu yoyote anayesikiliza saa hii, Baba wa rehema Yesu Kristo, tunaharibu hizo ngome zote za giza, tunaharibu kila nguvu zote za giza, kila namna yoyote ya wizi kwa njia ya unajimu, namna yote ya njia ya falaki. Bwana wa rehema Yesu, tunaangusha mifumo yote, tunaangusha kwa jina la Yesu, tunaangusha kwa jina la Yesu kila walionenewa mabaya, kila waliofunikwa Bwana katika ulimwengu wa roho. Baba wa rehema Yesu Kristo, tunafungua saa hii kila kilichofungwa, tunafungua saa hii kila kilichofungwa. Baba wa rehema Yesu, Baba mwenye rehema Yesu, tunafungua saa hii kwa jina la Yesu.
Kila wenye matatizo pia ya magonjwa, kila anayeteseka, Bwana wa rehema Yesu, pokea heshima mfalme mashuhuri. Tunaachilia uweza wako Bwana, kila namna yote ya uganga wa kusoma kwa njia ya vitabu, vyote vinafutwa Bwana wa rehema Yesu. Wenye matatizo yote ya kibiolojia, wenye matatizo kwenye ndoa, wenye matatizo yote ya ugonjwa wa kansa, matatizo yote magumu Bwana wa rehema Yesu, yote yanafutwa Bwana wa rehema kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ni Mungu mkuu Yesu Kristo, tunakupa heshima yako kwa jina lako takatifu Yesu, amina.
Amina.
Wiki ijayo tutaendelea tena na wale wote ambao wana matatizo yote sugu, kansa, sijui ukimwi, sijui matatizo ya moyo, sijui nini. Kesho ni ibada kuanzia saa 3. Ukishindwa kesho, Jumanne kuanzia saa 9. Ukishindwa Alhamisi kuanzia saa 9. Jumamosi pia kuanzia saa 9. Bwana aliniambia kwamba anataka kushughulikia matatizo sugu. Mbele na hatufanyi mambo mengi, umeelewa? Ni unabii tu. Unapewa unabii tu ambao Bwana bila shaka yote anatenda kwa ajili ya makusudi yake.
Amina.
Amina, amina.
Na msikilizaji, hadi kufika hapo sisi tunafika tamati ya kipindi cha Saa ya Ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii kutoka maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao, huduma iliyo chini ya Felix Mangosongo Ministry. Na siku ya kesho ibada ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka majira ya saa 8 kamili za mchana, na namba hizi hapo unaweza kuzipiga ili kuweza kufika siku ya kesho au kuendelea kumpigia mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maombezi, na namba hizi ni 0783 520 700 au 0716 270 137, 0783 520 700 au 0716 270 137. Mimi naitwa Godson Jackson, nikutakie usiku mwema. Endelea kutegea sikio Mega FM kwa vipindi bora kabisa vinavyoendelea hapa. Bye bye.
Amina, amina.
Amen.